Ni nani aliyekuambia uchukue hiyo picha na kwenda kumuonyesha huyo rafiki yako? Eh? Ulichukua kwa ridhaa ya nani? Ushawahi kuniombea kitu nikakunyima? Kila siku unaniomba, mama naomba niunganishe bando, nakupa simu yangu. Kumbe ninavyokupa simu yangu, wewe unaenda unajifanyia mambo yako mwenyewe unayojua, si ndio? Yaani umenikwaza sana mwanangu. Kwa mara ya kwanza Damian mwanangu, umenikwaza. Nimekasirika, sina hata hamu ya kuendelea kuzungumza na wewe.
Mama, nisamehe sana, kweli nimekosea mama. Nilitakiwa nikuulize mama, naomba unisamehe mama. Nimekukosea pakubwa sana mama, nisamehe sana.
Hata nikikwambia kama nimekusamehe, haitasaidia kwa sababu umeshampelekea hiyo picha. Ameshaiona. Ehe, na alikwambia nini baada ya kuona hiyo picha? Aliongea chochote kuhusu huyo mtu? Alisema labda anamfahamu au inakuwaje? Alikupa mrejesho gani? Alikupa jibu gani baada ya kumuonyesha hiyo picha?
Mama, kitu ambacho mimi nakumbuka, nilivyomuonyesha ile picha nikamwambia kwamba huyu ndo mama yake na Derrick ninayekwambia nitakuletea picha. Alikataa kabisa. Nakumbuka alisema haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwanza sitaki kabisa kuiona hiyo sura. Sitaki kabisa kumsikia huyu mtu. Sitaki kabisa. Na nilipomuuliza, kwa nini unasema hivyo? Kwani unamfahamu huyu mtu? Akasema nisiingilie sana maisha yake na familia yake. Yaani hataki kabisa kusikia jina la huyo mtu wala hataki kuona hiyo sura. Hakunijibu kitu kingine mama. Kwa hiyo mimi sikujua nini ambacho nimefanya. Na sikujua kabisa kama labda anafahamiana na huyo mtu ama la. Mimi nilihitaji tu kumuonyesha kwamba kitu nilichokuwa nataka nimuonyeshe nilikuwa namaanisha. Ni hivyo tu mama. Hajaniambia tena kitu kingine.
Umeona sasa matokeo yake. Wewe ulitaka ugundue nini labda baada ya kumpelekea hiyo picha, eh? Ulidhani sijui ingekuwaje hadi. Sielewi yani kabisa lengo lako. Lengo lako ilikuwa ni nini sasa? Yaani umeshanikwaza zaidi. Yaani sielewi hata nitamueleza nini rafiki yangu. Sielewi kabisa. Halafu baada ya kujibiwa vibaya, bado tu ukaendelea kujipendekeza, unaenda kumtafutia picha ya mwanae. Sijui picha ya mdogo wake ambaye anafanana naye. Hivi wewe, kwa nini hukujiongeza hata kidogo? Ukaacha kumfuatilia huyo binti? Kwani lazima muwe marafiki? Hata kama mnasoma darasa moja. Alishakwambia usifuatilie maisha yake, bado unaendelea kufuatilia. Wewe ilikuwa inakuhusu nini lakini Damian mwanangu? Yaani umejiingiza sehemu ambayo yaani sielewi utajitoa vipi. Naomba yani akiendelea kukuuliza kuhusu hiyo picha, umwambie kabisa ulikosea, ulifananisha, sio yeye. Si unanielewa? Maana hapa umeshafanya jambo ambalo yani hata sijui tutalirudisha, tutalirewind vipi. Haliwezi kurudi nyuma, lakini utafanya ufanyalo uhakikishe huyo binti hakudai tena hizo picha ambazo anakudai, sawa? Na ukiulizwa kuhusu huyo mtoto humjui, na wala ile picha uliokuwa nayo huyo mama humjui kabisa, sawa? Baba Jeni, leo umeamkaje? Uchovu umepungua? Maana tangia jana ulivyorudi hospitalini ulilala tu, ndo asubuhi ndo unaamka. Vipi? Leo unaweza kwenda kazini?
Leo nina afadhali mke wangu. Angalau leo ninaweza kwenda kazini kuliko jana. Dokta aliniambia tu nifanye nipumzike sana na nijaribu pia kupunguza stress, ndio maana mwili tu unakuwa umechoka. Lakini leo najiona nina afadhali kidogo. Acha tu niende kazini mke wangu. Vipi na wewe, uchovu bado unausikia au umeisha kabisa?
Ni jambo la heri kama unajisikia vizuri mume wangu. Nimeshukuru kwa kweli. Kwa upande wangu hata mimi leo najisikia afadhali kabisa. Sio kama jana, jana nilikuwa nimechoka sana. Najisikia kweli angalau. Nadhani leo nitachangamka kabisa.
Basi ni vizuri kama na wewe unajisikia vizuri. Sasa mimi ngoja niende kazini. Muda naona unakaribia sasa. Sasa na vipi upande wa Derrick? Umeweza kumuuliza naye ameamkaje leo? Bado amejisikia kuchoka au ni kama jana tu?
Sawa mume wangu, wewe nenda kazini. Acha nikamwangalia Derrick niweze kujua na leo yeye ameamka vipi. Derrick, naona upo tayari kwenda shule. Vipi leo umeamka vipi? Bado unasikia uchovu kama ule wa jana?
Ndiyo, nimeamka salama mama. Shikamoo mama. Kwa kweli leo nimeamka nina nafuu kidogo, sio kama jana. Hata hivyo nimejitahidi kuamka ili nisikusumbue mama unaponipeleka shule. Acha tu niweze kuwahi mapema mama, kabla muda hujasogea. Ila kwa kweli leo nimeamka yani Sina uchovu kabisa. Aise, inabidi tumshukuru Mungu kwa sababu naona kila mtu ameamka salama, ni afadhali ya jana na juzi. Hata mimi pia leo nimeamka vizuri tu, sina uchovu wowote mwanangu. Haya basi, wewe nenda uwahi shule, usije ukachelewa. Sasa hivi bado mapema. Yaani nikisikiliza mazungumzo ya humu ndani nacheka sana, yaani nafurahia kwa kweli. Laiti wangelijua mimi ndo ambaye nawapuliza na kuwang'ata kwa wakati mmoja, nafinya na kuachia, yaani nafanya kama kufunga kidogo na kuachia. Kama leo wakiamka vizuri, kesho kutwa wanaamka vibaya, hivyo hivyo. Kwa hiyo yaani itakuwa ni ngumu sana wao kuweza kujua kwamba waliyekuwa naye humu humu ndani ndo anayewatesa. Uchovu sijui wa kazi, hakuna lolote, ni mimi ndo ninayewafanyia hayo yote. Hamnijui. Yaani sijui kama mtakuja mgundue kwamba cha usiku ndo anayewafanyia hapo. Wanasemaga hivi, kikulacho kinguoni mwako. Huo msamiati ulikuwa una maana sana. Yaani bora umeshafika Mama Damian. Usiku kucha nilikuwa nawaza kuhusu mwanangu Derrick. Nimewaza sana na kuhusu lile jambo la jana. Ehe, mwanao amekupa mrejesho gani? Ni kitu gani ambacho labda alishawahi kumwambia huyo binti? Maana jana niliwaza sana, nikawa sina jibu, nikawa sijui nifanyeje. Yaani hata nashindwa nikuanzie kuelezea wapi shoga yangu. Sijui yani nianzie wapi ili uweze kunielewa. Anzie tu popote. Kama jambo limeshatokea, limetokea tayari, haliwezi kurudi nyuma. Wewe niambie tu amekwambia nini, ili tujue tunajipanga vipi. Kidawa rafiki yangu, nisamehe kwa hiki ambacho nitakachokuambia. Najua kitakuumiza kwa kweli. Huwezi amini, mwanangu Damian alidiriki kuchukua simu yangu na kuchukua picha zako zilizokuwa kwenye simu yangu na kwenda kumuonyesha huyo binti, huyo Jennifer huyo. Yaani nilihisi kupanic. Sasa huyo binti alichojibu ni kwamba alivyoiona hiyo picha alianza tu kumwambia, sitaki kabisa kumuona huyu mtu, wala sitaki kumsikia, wala sitaki kusikia sijui jina lake, wala sitaki kusikia sijui nini. Alichomjibu ndo hicho. Kwa hiyo Damian hakujua kinachoendelea, alimuuliza tu ni kwa nini unasema hivyo. Alichomjibu ni kwamba asiendelee tu kufuatilia familia yake, ila hataki kabisa kuona huyo mtu ambaye ni wewe shoga yangu. Sasa sielewi huyu ulifanyia nini hiyo familia? Kumbe anakufahamu hadi huyo binti. Mungu wangu, ina maana mwanao Damian alimwambia Jennifer kwamba mimi ndo mamake Derrick? So basi sijui itakuwaje, sielewi.